Unaongea?
Kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu
Injinia akiwa tayari yuko nao wachezaji hao, lakini pia anaonekana pale afisa mhamasishaji wa klabu ya soka ya Yanga
Wa Young Sports Africa. Naona baadhi ya Antonio Nugaz anaonekana hapo wa Young Sports Africa wakiwa wanapungia mkono vizuri kabisa. Huyu mkurugenzi amevaa kofia anaonekana pale, wanatoa shangwe lao la kuwapokea kwa vyema kabisa,
Kikao hiki kilikuwa ni cha kibiashara kati yetu na klabu ya Vita Club, lakini pia katika wachezaji wawili ambao tumewaleta, mchezaji mmoja alikuwa na mkataba na Vita Club, ana umiliki wa 100% na Vita Club ambaye ni Mukoko, na mchezaji Tusila Kisinda alikuwa anamilikiwa na klabu inaitwa Enio Manyema, Union Manyema. So tulikuwa na kikao kirefu kati ya hizo pande zote mbili na wachezaji wote wanamilikiwa na hivyo vilabu, kwa hiyo kulikuwa kuna gharama za kuwanunua, kuvunja mikataba yao. Kwa hiyo tulifanikiwa, lakini baada ya hapo tukawa na discussion nyingine ya pili na wachezaji benefit zao pia tukafanikiwa, lakini discussion ilianza muda mrefu. Kwa hiyo huko Kongo ilikuwa ni kumalizia, na kwa jitihada hizo ambazo tumezifanya tumepata huduma ya wachezaji wawili hao ambao leo nyewe ni mashahidi wamefika nchini baada ya kufuata zile procedures za kupata safari. Kwa hiyo tumefika salama alhamdulillah, tunatarajia wachezaji wetu watajiunga na timu haraka iwezekanavyo. Lakini sio hivyo tu, kuna wachezaji wengine watatu ambao bado hawajafika. Mmoja ni striker, mmoja ni number 10 attacking midfielder na mmoja ni number 8 ambaye ni number 8. Kwa hiyo wachezaji watatu hao bado hawajafika, mmoja tulishamtangaza Yacouba Sogne, lakini wachezaji wawili hao bado hatujawatangaza, na inshallah mmoja wapo anaweza kufika kesho nchini na mwingine tunafanya taratibu za kufika. Zaidi ya hapo, baadaye saa 9 au saa 10 kasoro kutakuwa kuna mgeni wetu anaitwa Senzo, atakuwa anatokea nchini UAE, atawasili hapa. Zaidi ya hapo tunatarajia kumpata kocha wetu ambaye pia atafika, anamalizia kupata ripoti ya test ya COVID ambayo akiipata hopefully by Jumamosi, Jumapili naye atakuwa anatua. Kwa hiyo baada ya hapo tutakuwa tumekamilisha area zote tatu, area za management, area ya technical bench pamoja na wachezaji.
wakiwa na kiu kabisa ya kuweza kumpokea wachezaji hawa wa timu ya
Wape salamu, wape salamu. Nataka kwa pamoja twende tukazindue jezi bora bara la Afrika. Sisi hatuzindui matambara ya deki. Nataka mjue kwamba daima mbele.